Wanabunge, mtu asiongee sasa, nisikize vizuri. Unajua ilikuwa Sunday, seneta mwenzangu akaniambia nimevaa kinyasa, sifai kuongea kwa floor. Nashangaa sana, namuona saa hii ako na kinyasa na anatuambia ule president anakuja hapa ni Raila. Hapo unaota seneta mwenzangu, ndio umechanganyikiwa, ulisahau uliniambia nisivae kinyasa, wewe sasa umevaa kinyasa, mimi nimevaa longi. Now wacha niseme hivi wanaume na wasichana wetu na wamama zetu, hii maisha kama bado unaongea swali ya Raila unaota. Jo, huyo Raila anakuja kusema Natembeya tosha, ndiye akae kwa serikali. Mimi nasema hivi, mtu asikutishe hapa na kuambia ati watu hawarejesti kura. Wale watu wanapiganga tu kura ndio watapiga kura. Registered voters hii Kenya iko na watu milioni ngapi? Milioni 50 na kuendelea mbele hii Kenya. Now wale uregister kura wanakuanga tu 20 million peke yake. Na wale waenda kuvote wanakuanga ngapi? Karibu 14 milioni ama ngapi hapo. Sasa dawa hii dawa na hii kiti, ule mtu atoa Ruto kwa hii kiti ninatembea peke yake. Na huyo ndio mtu anakuja kuwekwa na Natembeya atachukua hii kiti. Sababu ni nini? Wakati hao watu wa vinyasa, wakati waliona Natembeya amekuja sana, wameanza kuambia Sifuna hata wewe unaweza kuwa president, ili wachanganye Waluya vile wanawachanganyanga. Na hiyo naye tumeonea kwa view sasa tunaijua. Na nataka nimwambie, Ruto alituambia yeye ni hustler. Hataki hii nyumba ya Moi, hataki hii nyumba ya kina Raila, hataki hii nyumba ya kina Uhuru. Sasa hii Ruto wako na nani? Wako na hao watu wote ameweka kwa mfuko moja. Na sasa naambia tu wa Kenya, ambieni wa vijana uchukue kura. Na wasipochukua kura, ile kura wewe uko nayo inatosha kupeleka Ruto nyumbani. Ruto aliambia watu hapa, watu wapigwe risasi ya mguu. Na mimi naambia wa Kenya, mkitaka Ruto asipige vijana wenyu mguu risasi, pigeni Ruto risasi ya debe. Risasi ya debe. 2027. Risasi ya Ruto sio ya mwili, pigeni Ruto kwa debe aende nyumbani. Hiyo ndio itakuwa maisha ya Wakenya. Unajua sikatai, unaweza kuwa una support hii serikali sana, unaisupport sana. Na sasa hivi unaisupport, ukitoka hapo unaenda kulala njaa. Afadhali mimi nasema natembea nikijua atakuja baadaye, hata kama nitakuja kulala njaa, lakini sitalala njaa vibaya sana. Lakini ile shida iko hapa na Wakenya. Sisi Wakenya sisi ndio wabaya. Niliambia nyinyi hapa, tunataka tupige hii kura, tupige watoto wa Moi wote waende nyumbani. Na watoto wa Moi wote wanaanzia kwa Raila. Na Raila hana shida. Shida yake yeye amejidanganya ni mgonjwa, ameenda amekaa penye amekaa, anyamaze pale, akishanyamaza pale, angoje Windows Natembeya, akiona Natembeya na shida, atasikiza kwanza mkutano yuko wapi. Akijua mkutano yuko Uhuru Park, atakuja huko mbio. Anasema kitendawili, kitendawili, mimi nasema Natembeya tosha, sana tosha, ili akae kwa serikali. Akae kwa serikali. Ni serikali gani Raila hajakaa ndani? Kama hujui ni serikali gani Raila hajawahi kuwa ndani. Ile serikali inakuja Natembeya, Raila hatakuwa ndani. Sababu atakuwa kama hatakuja kusema Natembeya tosha, hatakuwa ndani. Lakini ile kitu mimi najua seneta mwenzangu Raila atakuwa kwa serikali anatembea. Sababu kawaida yake baadaye ya maandamano atasema Natembeya tosha. Sababu anajuanga asipofanya hivyo, unajua Natembeya sio mtu wa kufanyia maandamano. Natembeya huwezi mfanyia maandamano. Kama alitoa watu Mau, itakuwa maandamano hapa ya pesa 8. Hii haitakuwa. Now, the best candidate yule anakuja kutoa Ruto kwa hii kiti ni na George Natembeya. Na sisi najua Morris hapa Mountain. Owino, usiogope Morris. Lazima Owino achukue hii kiti. Hii ya Mountain tunaenda nayo. Na tunaenda nayo na tutaongea na Natembeya, akuja asaidia Owino Abebe hii kiti ya mountain, twende nayo. Sasa wananchi, ile kitu ya muhimu hapa ni kuvote, na ukisha vote ngoja kura yako. Ukisha ngoja kura yako, kura ni kupiga na kungoja, sio kura ya tia kwenda unapiga mdomo unaenda kupiga kura. Sio kama wale wengine, hawa watu wengine, hawa watu wa vinyasa wanatuambianga ati hatuvoti, tumeshashinda, tumeshashinda, tumeenda. Lakini nawaambia wananchi, Natembeya anakuja kutoa nani? Ruto kwa kiti.
Back to the motion. Back to the motion.